Shilawadu, nawaona shirika la wambea duniani Shilawadu. Weekend hii hapa unaambiwa nimekaa zangu kring, kring. Kahama Shinyanga kimenuka huko. Kuna nini? Ndugu zetu wawili wameonekana wakiwa kituo cha polisi saa 5 usiku. Hawa si wana show usiku huu hapo hapo Kahama. Usiku huo huo nikamvutia waya promota ambaye inasemekana alikuwa na tatizo na Nuh Mziwanda. Promota, mbona umewafanyia kitu kibaya ndugu zangu? Ndo maana yake nini?
Nimemlipa hela tufanye show. Inakaribia siku ya show, yani siku mbili kabla, naona posters anafanya show Kahama brother. Nampigia simu apokei, nikamtumia posters WhatsApp ile, nikamwambia vipi, hii posters zinaonyesha show yako tarehe 21, kuanzia tarehe 20 upo Geita, tarehe 21 Kahama, tarehe 22 huko Shinyanga, show yangu inakuwaje? Kimya. Ambia basi poa, sio mbaya, kwa sababu kuwa show yangu. Hajapokea simu, hajapokea simu. Nikasema poa, haina noma, tutatafutana.
Na ulimtoa mtonyo kiasi gani Nuh Mziwanda?
Siwezi kusema brother, atasema mwenyewe kama endapo kumpigia simu. Akanambiaje, ngoja nikurudishie pesa. Nikamwambia nataka kunirudishia, poa nirudishie. Dakika moja nikasubiri atume hela, nikasubiri atume, nikamwambia mwanangu hakikisha unatuma na cost zote.
Basi mimi nikaripoti kituoni hapo, kwa sababu show yenyewe watu wanaposti uongo, nimeshakuwa tapeli na nini, ikaniuma sana, ikabidi mimi nikatoe taarifa kituoni. Tukatoka Bariadi tumekuja Kahama. Kahama hapo tumefika mida ya saa 5 hizo siku hivi, mida hii hapa tumefika, tumeenda mpaka walipokuwepo pale gesti, tumefika amebebwa na polisi, ndio tuko polisi mpaka sasa hivi.
Ehe. Wote wawili Nuh na Shilole uko nao polisi?
Ila mimi na mpango kwamba nanilini Nuh Mziwanda narudi naye Bariadi sasa hivi, yaani nahakikisha afanyi show Kahama na Shinyanga.
Aha, kwa hiyo Nuh hapo Kahama ameshamaliza show yake.
Kama bado hajafanya show mpaka sasa hivi watu wanamhitaji, mimi niko naye kituoni.
Sasa show yenyewe si ndo usiku huu? Mapromota wawili mnamgombea Nuh Mziwanda.
Hiyo kwani show ni ya promoter gani? Show hiyo simaandaliwa na Shilole babu.
Du.
Show zilizoandaliwa Geita, nanilii Kahama hapa ni zote ni za Shilole.
Kwa jinsi ulivyowakuta kule hoteli Nuh na Shilole wamerudiana?
Mwanangu huwezi amini.
Acha.
Sijui mimi.
Kwa jinsi vile ulivyowakuta, uliwakuta chumba kimoja ama tofauti?
Mwanangu, ngoja nilipe hela, ngoja nilipe hela zangu afu nipigie.
Salam.
Mziwanda Nuh.
Oe, inakuwaje?
Poa, mwanao hapa Breezy.
Ah, mtu mbaya, inakuwaje?
Ase pole kwanza sana bwana.
Kwa nini?
Sawa, majanga ya polisi nini?
Ah, kawaida kwenye kazi, unajua.
Kufungwa pingu kawaida kwa msanii?
Fanyaje?
Kufungwa pingu kwa msanii ni kawaida.
Ah, mimi sijafungwa pingu, ilikopo ni makubaliano tu ya show, umeona ya kwenda sawa, kwa akataka kuvuruga tu show ambayo tulikuwa tunataka kufanya mimi na Shishi. Umeona, lakini tukaenda polisi, mambo yakaisha.
Tanganyika jeki hiyo.
Tanganyika jetu ndio nini?
Si ile wanakukwida ile unapelekwa ndani.
Nani kapelekwa ndani?
Wewe sina promoter?
Na nani? Eh bana, mimi sijapelekwa ndani. Mimi mwenyewe kwanza ndio nilisema twendeni polisi.
Ah.
Umeelewa? Eh.
Promoter anataka chake.
Sababu hamna sio anataka chake, yule promoter hana akili.
Acha.
Hana akili. Hajui jinsi ya kufanya kazi na msanii.
Kwa nini Makesa anasema alishatangaza show Bariadi sijui?
Hapana, hapana. Siku yeye alikuwa anaposti nifanye show siku ambayo mimi nina show, umeelewa? Sababu next week alikuwa anafanya show, siku ananiambia na stamina. Sasa nikamwambia mimi hayakuwa makubaliano yetu. Alafu nashukuru Mungu sikusaini naye mkataba. Umeona? Kwa hata tulivyoenda polisi, polisi wenyewe wakaona haki iko wapi, umeelewa? Then mimi nikaendelea kufanya kazi zangu na sasa hivi niko zangu njiani na Dar es Salaam. Umeona? Kwa hiyo ingekuwa big deal, ingekuwa nadaiwa au ingekuwa kuna kitu chochote ambacho kimeenda wrong, sidhani kama ningekuwa niko free hadi sasa hivi.
Ah, hebu mtembezee mkonga nani promoter Shishi.
Umeona? Kwa hiyo mimi ndio sisi tupo naye hapa.
Ah, no.
Wao wamepanda gari nyingine, mimi nimepanda gari nyingine.
No, mimi ni mtu mzima.
Kwa nini sasa? Mbona unataka kubadilisha mada babu? Sisi tumekutana kwenye kazi.
Ah, sasa sikia. Nasikia Shishi naye povu, acha nimtoke kule nani. Anamtolea povu promoter.
Ya, sababu ilikopo ni show ya Shishi, umeona hapo wale wataka kama kustopisha ile show isiwezekane. Mimi Shishi amenilipa pesa yangu. Umeona nini unahitaji tufanye kazi kwenye tour yangu. Nikamwambia cool, umeona? Kwa hiyo sasa haiwezekani yeye akaenda kuperform peke yake.
Wakati kuna mzozo, kwa hiyo ibidi ule mzozo uishe pale, tukaongea, kila kitu kikaenda sawa, ndio maana nimeendelea kufanya kazi na haki ilionekana iko wapi, umeelewa?
Pale polisi mlitoka saa ngapi nyie?
Kwa kama saa 8 hivi ilikopo kuandika maelezo tu, sababu mimi nilisema bana, mimi sitaki longolongo, wacha tu tufuate procedure zote za sheria, na sababu mimi msanii na ni kioo cha jamii pia, umeelewa? Mbona kwa yule promoter mwenyewe hana akili, ndio maana mimi hadi sasa hivi naona niko huru, naendelea kufanya vitu vyangu na sasa hivi narudi zangu Dar es Salaam
Unamwahi zako na wali au sio?
kama upepo. Mwezi unajua niko ndichi huko.
Wacha.
Mwezi niko ndichi, nimemiss sana mke wangu bana.
Ripoti nimepata za huko huku na wali mapovu anamtoka.
Hamna, na wali ana hizo. Mke wangu mwelewa, understand, that's why nimemuoa.
Hatushindi.
U-heard?